Wachaneni nao kabisa. Kama mnataka nyinyi chukueni kiti ya rais, si naibu wa rais, ndio msagule mnataka. Wachaneni na mambo ya kiti ya naibu wa rais. Haya, tukitoka hapo mambo ya Mwenda Saba. Ndugu yangu Mwenda Saba. Mwenda Saba, wewe ni mtu ambaye uko pale wa kabila zote za Kenya, ambaye atakwambia kutafusirie, akwambie hiyo ni kusema nini. Na Kimero kafia wewe, na pia pengine ujue ile Kimero mzuri. Sisi tunasema hivi, kiti ya naibu ya Kindiki tumemshikilia, tumekaa na yeye, tumeshunga yeye kama vile unachunga maziwa ikiwa kwa moto. Na kama kuna mtu ambaye anataka hiyo kiti, so unasikia ODM wale ni watoto wa ndugu zetu, na ambao hata ndugu zetu wametuacha, wale watoto sisi tutawalisha, tutawatunza, hakuna wasiwasi. Kwa sababu hata sasa ndugu yangu mmoja ODM niko naye hapa, na kwa sababu namwambia pole, umewachwa na mzee, hata mimi ni mzee wangu. Sasa mimi ndugu yako kuja nikutunze, hakuna shida. ODM ni yetu, sisi tutawatunza sababu amewachwa na ndugu yetu mkubwa. Sasa wale wengine waingiza siasa pale, hiyo wawache. Hata wao hana haja ya kusema ati Kindiki si naibu wa rais. Ni hao wengine tu wenye tamaa kama wale kina Mithika. Mithika. Unasema Tharaka si Mumeru. Tharaka si Mumeru. Kweli ukiulizwa aina ya Meru imetoka wapi, unaweza kutaja Meru ni majiko mangapi? Ukiingia Mombasa utakuta hata majiko Mijikenda iko. Lakini wewe si Mumeru sababu hujui Meru ni majiko mangapi. Sababu kama ukijua eneo ya Meru yenyewe huwezi kusema jambo kama hilo. Yangu inasema sisi tuko na Kindiki, na sisi tuko na Kindiki, na tunataka mtu ambaye ana mawazo ambaye ya kuzuia mtu yoyote kabila 42 za Kenya kija Tharaka, ako ruhusa kuja Tharaka kwa sera zake, kwa msimamo wake, aje azungumze yale ambayo na arudi pole. Mtu asisuliwe kuja kutafuta kura Tharaka. Sisi tumesema mtu yoyote, kwa sababu hata watoto wetu wataenda kona zote kuomba kura, sera zao watapeleka kona zote. Sasa sisi kama vile Kalonzo alifanyiwa, tumesema sisi hatukuridhika. Malawa ule amekuja na mambo yake, hatukuridhika, lakini warudi waombe kura zao, hakuna shida, kwa sababu sera zao wanauza. Wale ni watu ambaye kama wako na nia zao zingine, si wa Tharaka. Kwa sababu ukiangalia kama ile mama imetokea pale university, sio wa Tharaka kwa pale university, kuna wao Wajaluya, Wajaluo, wa nini. Sasa kwa sababu wa nafsi zao ndio wale ileta aibu kama ile. Na sisi wazee, sisi tumesema hiyo hatutaki irudiwe, na sisi tunataka kila mwananchi wa Kenya aombe kiti na aje auze sera zake, arudi salama, kwa sababu kila mtu ako haki ya kwenda kona yote. Asante sana.
Ndivyo malizie.
Pia watu wa Kisii, watu wa Baluhya, Baluhya Hoingo, sisi tunawajua sana, tunawapenda sana rafiki zetu.
West.
Wacheni kuingia hapa chini. Hii kama unataka kujipanga, jipange, uchukue kiti ya rais, alafu sasa ndio mtachagua, sababu ndio kono kabila kwa roho zenu, ndio mchague kabila nyingine ile itakuwa nyuma yenu. Lakini wacha kuingia hapa chini na mnawacha juu. Kwa sababu miaka yote tumekaa kwa serikali hii, tulianza hii tukafukuza mzungu. Fikiria vitu yote mmekula, hakuna mtu alikuwa anasikia wivu. Lakini sasa ndugu yako amepata kitu unasikia wivu. Wachana na wivu. Kwa sababu wewe ukiangalia utaona miaka yote tumekaa na uhuru. Wakati tumekaa na uhuru tumefukuza mzungu huku tukachukua uhuru, nyinyi mmekalia vitu vingapi? Sasa nyinyi kama mnataka kukua, nyinyi mnajua. Wachaneni na mambo ambaye hata Mungu ataudhika kwa nyinyi. Asante.
Kurekia.
Good evening, honorable members. Let me take this chance to be in front of you today at the second day. Kuna hii kitu imeraise of our community, our Tharaka community. The other day I saw Mwenda Saba and he posted about our primary school and just telling us how it looks. Mwenda Saba, nakuuliza, I think we are enough to have our own bloggers. Is that the fact?
We are capable of having our own bloggers. You can post, you can request, you can do it for ourselves. Not a matter of somebody from Meru who are calling themselves not, we are not Merians. And then you are there just exposing our nakedness. I think hatukuwahi kutuma kazi. And I think if kuna mtu ako kwetu anatukula kwa hiyo sekta kupeana those news ndio apigwa mapicha na post how our praise looks weird or awkward.
Yeah, ni Jona ndiye anakula.
Let me tell you, Mwenda Saba, keep off and keep off from that story. Kindly. I'm a Gen Z, I'm enough to post and request. I'm enough to see this school is not good. I just post to request as a Gen Z from Tharaka.
Tuseme Mwenda Saba si
Ama tuseme Mwenda Saba si Meru.
Ndiye anachokoza.
Pia yeye, sababu Mwenda Saba, I think hii story unakuwa ukiexpose is not pleasing. Haitufurahishi. So what we request from you is that you keep off and you keep off and keep distance from us. Mind about Merians, as you said, you not belong to Tharaka. Mind about Merians. We are able to do it for ourselves. Alafu kuna hii kitu ingine about the deputy president. You see, lawyers now have started saying that they want also the deputy president. And then they want the deputy president 2027, not 2032. So it's just my request, brothers and sisters, can you just bear this situation? It's just a short time, just 4 years. Two term and the 2027, 2032 two term. Is that the fact?
Yeah.
So, honorable members, what we request from our colleagues around Meru who are just keeping on saying that we don't belong to Meru. What we know is that we belong to the same community. I saw the other day a Gen Z who knows history about Meru over the TikTok. You, Mithika Linturi, I think you are over 60 years. Somebody of 20 years, 25 years knows where Meru word came from and where Meru people came from. So what you are telling us, you are trying to kutusoma pipi Gen Z, and we know very well we belong to Meru. So please, it's my request, we are pleading to you. Just keep off, Mwenda Saba, keep off also. Hii kitu ya Kithure haikalie. Nilisema tena nikasema hii mkate wacha pia sisi tuonje tusikie vile iko. Si ni ukweli? Tunasema mbwekse ama si mbwekse?
Bwese.
Mbwekse, mbwekse, mbwekse.
Bwese sana.
Sina mengi ya kusema. May God bless you all.
Wananchi power.
Power.
Tuseme two terms, two terms.
Two term.
Okay, kwa majina naitwa Alex. Mimi ni mkaaji wa Mukothima, ni kijana. Ile tu tunaomba kama wananchi wazalendo, tunaomba mambo na hii kiti ya Kindiki. Sisi tukianza kusema kila kabila ing'ang'ania kiti ya deputy, tutaingia wapi? Acha tu kila mtu tufikirie vizuri. Hii maneno ya kusema deputy deputy, hii hayo tuachie kuanzia kutoka 2032 kupanda Kindiki akiingia president. 2032 tunataka kupeleka Kindiki president, sasa wang'ang'anie kuteremka, sasa watafute deputy president. Sasa hiyo hataki kuongea maneno ya deputy, ile ni kufanyiwa kazi na serikali ya Ruto wakiwa na Kithure Kindiki. Mwenda Saba, sijui unaulizia deputy wetu namna nini? Wewe ni Mumeru, wewe tujui kama wewe ni mkabila gani. Achana na mambo ya deputy, atufanyie kazi kama hii wananchi wa Mukothima, Tharaka, ile yote, kwa sababu Kindiki anazunguka kila mahali. Hatutaki ukabila, ile maneno mnatuletea na Njona Gaisima. Hiyo maneno hatuitaki. Sisi kama wananchi tunataka, tuko kwa two term, tunasema deputy wafanya kazi na rais wake. Hii maneno mengine ya viti, sisi hatuko hapo kuangalia mambo ya viti. Tunasikia Western wanasema mambo ya kiti. Hiyo kitu tunasema acha wangojee 2032 wafikirie maneno ya mambo ya deputy president. Saa hii tunasema ni two term, tukienda kwa deputy wetu Kithure Kindiki tunasema ni four term. Hatuongei mambo mengine. Asante.
Muthengi. Mi ni chairman wa ODM wa ward ya Mukothima. Nikitoa maoni yangu, chama cha ODM ni chama kikubwa na baba alikiacha katika broad based government. Sasa hii tunaona kinataka kumezwa kipotee. Kwa hivyo sisi upande wetu tunaunga mkono wale kina Sifuna ambao wako Young Turks waendeleshe chama ndio chama isipotee.
Kama ni kiti ya deputy president, wazingatie ile mkataba Ruto waliandikiana na Raila, kwa sababu sisi hatujui kama kuna kitu waliahidiwa na haijafanywa, wafuatilie waone imefanywa. Kama haijafanywa, ODM yaende kivyake. Kwa hayo ni sawa tu, sina mambo ya.
Na wewe unasema wewe ni kinara wa ODM, eh?
Yes.
Nyinyi kama timu Sifuna mnasema mnataka president pia.
Yeah. Yeah.
Sababu Sifuna alikuwa anasema Ruto, baba alisema lazima waunde serikali.
Ndio.
Je, nyinyi ndio wale wa kuunda serikali ama nyinyi ni wale wa kusema hamtaki serikali itengenezwe? Haya, na kama sio hivyo, nyinyi mlikuwa kwa chama ya ODM. Mbona mnataka kutoka saa hii na mliingia broad based, mnataka kuenda kando wakati Raila amekufa?
Sisi katika watu wa ODM tunazingatia ile mambo baba aliwacha, kwa sababu alituacha kwa broad based government. Alisema 2027 tutaunda serikali, na kama hatutaunda serikali lazima tutasimamisha presidential candidate wa chama cha ODM. Juu chama ikiingia kwa chama ingine ndogo ikimezwa, hiyo chama ni kama imepotea. Na tunaona chama ya ODM ndio kubwa sana katika nchi ya Kenya, iko na miaka 20, ingine iko na miaka 5. Sasa mtoto wa nursery anaweza aje kufundisha mtoto wa class 8?
Sawa.
Okay, nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Tuko hapa kama Bunge la Mwananchi hapa Tharaka na tunataka kuanzia, na kabla bado hatujaanza, ni vizuri tumshukuru Mungu ndiye atuwezeshe yale ambayo tutaongea na ili Mungu akayatimishe. Nataka tuombe na Mungu atubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uishiaye milele, tunaipeana mikononi mwako Mfalme, ili Bwana ukaweze kutuwezesha yale ambayo tunataka kuanzia hapa ama kuendelea mahali hapa. Bwana kaitimize, na sifa na utukufu Bwana itakurudia. Naomba kwa sababu ya hawa viongozi, neno ukawaonekanie, na kila chochote watakayonena Bwana ukayatimishe. Naamini Bwana utatenda, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu, Baba tunaomba na tunaamini.
Okay. Kwa majina yangu naitwa Peter Mugao AK Kithunguthungu. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu uongozi wa kweli. Kitu ya kwanza nitaambia Wanakenya kuwa kutoka mwaka wa 2000 Mungu aliniletea picha kuwa vyenye Kenya itakuwa, na mimi niliongea kwa YouTube yangu ambaye inasema Peter Mugao, ukiandika utaona, nikasema ya kuwa president mwenye atakuwa 2013 ambaye ataingia ni Uhuru Kenyatta. Kutoka hapo nikaongea mambo ya Ruto mwaka wa 2022, nikasema vyenye ataingia, na saa hii nimeshaongea tena nikasema vyenye Ruto ataingia 2027 juu opponent ambao wako nao, hao ambao wako against yeye, they are all weak. Sasa ningetaka kuwaomba hivi, kwa mfano tuko na watu ambao wanataka ile kiti ambacho Ruto amempea Kindiki. Hatuna shida na hiyo. Kenye kiko ni kuwa uongozi ambao uko na Ruto pamoja na Kindiki ni uongozi ambao unaonekana ni uongozi uko na amani na hakuna vita, na wamejaribu kutuliza Kenya na wanaendeleza Kenya vizuri. Kwa hivyo ningeomba wananchi wa Kenya waunge UDA mikono juu UDA ndio watachukua hii kiti kama venye nilivyosema, na ndio sababu mimi nasimama nasema hivi, nauliza swali moja. Saa hii tunasema ni two term ama sio two term? Wananchi mnasema aje? Two term. Two term. Haya, onyesheni kuwa ni two term. Two term. Haya, kitu kingine tunauliza swali moja. Tunauliza swali ingine tena, nauliza hivi ya kuwa huyu kiongozi wetu ambaye ni deputy president, wakati ameingia kwa kiti, kuna wakati hata mmoja amewahi ongea side ya, yani pande moja kama vyenye previous Deputy President ambaye alikuwa ni Rigathi Gachagua alikuwa anaongea mambo ya Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya. Yaani alikuwa anaonyesha kuwa yeye ni Deputy President wa Mount Kenya. Na huyu president ambaye tuko naye hakuna siku hata moja amesimama aseme ati yeye anapigania watu wa Mount Kenya. Kwa hivyo ningeomba wana Kenya muwe watu wa kuangalia maneno na muone mtu ambaye anafuata ukweli. Kitu kingine, tuko na kijana wetu ambaye ni anaitwa Mwenda Saba ambaye ni Mumeru. Mwenda Saba amekuwa akichukua picha ambazo zinaibisha Tharaka Nithi County kwenye Deputy President ametoka. Unamkuta anaenda kama wakati saa hii kuna maendeleo, kunajengwa kambi, kunajengwa mabarabara, yeye hawezi chukua ile picha, anatuma John Gaisima. John Gaisima ndiye anaenda anachukua the previous houses zenye ambazo zilijengwa na zikaachwa. Hizo ndizo anachukua wanaweka kwa TV kuonyesha vyenye Deputy President afanyi kazi kwake na viongozi ambao wako huko, wajumbe ambao wako huko, hakuna kitu wanafanya. Kwa hivyo ningekuomba Mwenda Saba, wewe uwa mkweli, ongea kama mwana Kenya, lakini wacha kuweka uongo, ongea ukweli uliopo. Na mkiwa na John Gaisima, nyinyi wakati mnaongea mambo ya development, msiwe mnaongea mambo ya uongo, ongeani ukweli, wacheni kuchukua picha za uongo ati sasa wakati maendeleo inaendelea hamwezi onyesha huko, mnaonyesha kwenye ile nyumba ambazo zilijengwa na zikaachwa. Kwa mnasema ati shule ni za matope na nini na nini, lakini amuonyeshi zile ambazo zinajengwa mpya, mahospitali na mambo mengine. Na Kenya mkae vizuri na muwe watu wa kushukuru Mungu na muwe watu wa kupendana. Na tunakumbuka ya kwamba sio leo tu John Gaisima alimnyang'anya Kindiki mic akiwa anaongea. Kwa hivyo wacha mimi namuomba asiwe mtu wa kupigana na wananchi kwa njia ya kujificha ficha. Akumbuke vizuri alimnyang'anya mkubwa mic kabla hajaongea na watu wake. Kwa hivyo mimi ningeomba aheshimu wakubwa ili hata yeye aheshimike wakiwa na Mwenda Saba. Juu hata wakati wao ukifika wa kuongoza wataongoza, wawache kudanganya watu. Barikiweni.
Thank you very much. Mukothima power. Power. Mukothima power. Power. Bunge la Mwananchi power. Power. Hii ni Tharaka chapter. Tumekuja siku ya pili na tunasema hivi. Hii kiti ya Deputy President 2027 tumesema na watu wasikie wakiwa Kenya. Tumesema Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais na hatutaki kuingiliwa na mambo mengi na hatutaki watu wengine watuingilie. Tumetangaza ya kwamba 2027 kiti ya naibu ya rais ni ya Kithure Kindiki. Watu wa Luhya tumewasikia, mmetumana, mmetangaza kila mahali, mnataka kugawa mkuwa na ODM. ODM ni ndugu zenu. Luhya people tumewapatia Wetangula, tumewapatia huyu ma DVD. Ridhikeni wazito, eh? Ridhikeni. Sasa kama tumepata kiti ya naibu rais, ridhikeni, twende polepole, watu wa Luhya, twende polepole, msapoti UDA ama watu wa ma DVD, supportini watu wenu ili na wao wainuke, ili tuseme hata kama 2032 Kindiki atakuwa president, tuseme hata kwa Luhya wakubaliwa hapo, at least tuingiane ili tuweze kuunda chama mzuri ya kutengeneza Kenya. Lakini hii maneno hii siasa chafu ati mnataka kugawa kiti ya naibu rais, ridhikeni na mkuwe cool, mgoje 2032 kama Kindiki atawachagua mkuu wa naibu wa rais, muendelee hivyo. Lakini sasa hivi tunatangaza ya kwamba naibu rais ni Kithure Kindiki. 2027 tunasemaje? Kithure Kindiki ni naibu rais, si ndio? Ama watu mnasemaje? Two term? Two term. Tukiwa Mukothima tumesema two term, Kithure Kindiki four term. Ama ni aje? Yes, tumesema William Ruto two term, Kithure Kindiki four term. Aendelee hivyo na tumesema na hatutaki kulegalega. Sisi si watu wa kubanduka banduka. Hapana, tumetangaza hivyo. Alafu wewe Mwenda Saba, na ningependa kuuliza swali hili kwa Kenya nzima. Kwa sababu tumeona watu wa ODM wanataka kiti ya naibu. Watu wa Luhya wanataka kiti ya naibu. Ndio maana hata Mithika Linturi siku ingine amesema mpaka Watharaka si wa Meru, kwa sababu ako na ubaguzi ya kwamba Tharaka wamepata kiti. Hebu niulize kitu moja. Kwani hii kiti ya naibu rais ni kiti Ni eti wanataka ama ni ule ubaguzi ya kwamba sisi ni kabila ndogo. Tumetangaza siku ya sasa, tumesema naibu rais ni Kithure Kindiki 2027. Hatutaki kubagua mtu, hatutaki kufungia mtu. 2027 Kithure Kindiki ndiye naibu rais. Mkubali ndugu zetu, tuendanishe pamoja. Mkatae, mwende njia ya kombo, muachilie serikali ikiwa na wenyewe. 2027 ni ya UDA. Peke yao ndio walichagua, walitafuta kura zao na wakapewa na wananchi. Sasa waridhike, 2027 ni two term, tumalizie siasa zetu za two term.
Twina ya mbunge ya mwananchi, twina
Mwenda Saba. Ndugu yangu Mwenda Saba, nimekusikia sana ndugu yangu, umesema unaendelea ukitangaza huko ukienea huko, mdomo ni chafu.
kambo
Ndugu yangu, tumekufanyia nini watu wa Tharaka? Tumefanya nini Mwenda Saba? Eh? Kila mahali unaenda ukitangaza Tharaka tumefanywa. Kila mahali unaenda Tharaka. Kama sasa hivi unasema ya kwamba Mukothima, kambi ya Mukothima wewe ndio umepost ndio ikajengwa. Hebu nikuulize ndugu yangu, ile kambi ilikuwa imejengwa last time, ni wewe ulikuwa umepost ndio ijengwe? Ama tuseme ya kwamba sababu tumeanza kujengewa lami, wewe ndio ulikuwa unaposti mambo zako eti ndio tujengewa lami? Ndugu yangu, ridhika pole pole, twende pamoja. Lakini acha nikwambie kitu moja ndugu yangu bwana Mwenda Saba, akwira nyana Kimeru murume ka utikaya gutonga ego na nkaro nontu thaino ende ugatonga ego na nkaro mama nge magakuruirira muruaya ithi mpora mpore pole aria na Kithure Kindiki bugwatanire nthaka yakwa nontu ona muntu uyu agutetheria kana gukunengera advice ati urume mutongoria waku kwa Kithure Kindiki muruaya utiumba ndo eno timiomba nontu Atharaka bonthe turungamite na Kithure Kindiki na turiuga Kithure Kindiki nwe kuga koguo munenkere respect iria batirie ta munene waku.
Meru yonthe ibute kuga.
Kaburi wa tantu betu buriuga tantu betu turiuga Mwenda Saba ipa Kithure Kindiki respect iria batiri nontu noe munene wa rais, noe munini wa rais na thaino noe tukumenya thaino Mwenda Saba utie gintu gutwira turi antu ba Mukothima turiuga utie gintu gutwira.
Ibute kuga Meru yonthe. Ibute kuga Meru yonthe.
Ama mnasemaje ndugu yangu?
Hapo ni kweli.
Kwa hivyo respect two term ili ikuongoze mpaka 2027 na uridhike ikuongoze. Asanteni.
Mukothima power.
Power.
Mukothima power.
Power.
Bunge la Mwananchi power.
Power.
Okay. Kwa majina naitwa Peterson Gitonga Karega from Mukothima, na pia sisi tuko hapa Mukothima ya kwamba tuna support broad based government kwa sababu tumeona nchi imetulia tangu President Ruto achukue Kindiki, na ile tunahitaji ni utulivu wa nchi sana sana wakati huu tunaenda kwa kura, kwa sababu nchi inajengwa na utulivu na demokrasia ni kitu muhimu sana. Kama sisi watu wa baba tumekuwa na demokrasia tangu baba aanze hii chama, na sioni vibaya kwa chama yetu hata ya ODM kuachwa na baba katika broad based, lakini pia hatuwezi sema ni makosa vile Sifuna pia anaongea ni mwanachama na democracy within the party ni mzuri, lakini pia tunaona uzuri ile serikali inafanya na tunaona yenyewe tukiendelea hivyo nchi yetu itakuwa mzuri. Kwa hivyo hata kama ODM wanasema wanataka hiyo deputy, maybe wakati wao utafika na mazungumzo ni vizuri, tutaketi tuongee na tuone uzuri, kwa sababu Tharaka for now tumesikia hata sisi tuko ndani ya serikali na tumeanza kujivunia hiyo uongozi wa Profesa Kindiki, kwa sababu barabara tunaona zinakuja, na pia sisi tulikuwa tunaona kama tumetengwa sana since independence, lakini kwa saa hii hata sisi tunasikia utamu wa serikali. Lakini kitu ile ingine ningeomba wananchi tuwe na utulivu na tukubalie wale wote wanakuja kuomba kura ama kuuza sera zao, kwa sababu pia sisi tutahitajika kuenda hizo sehemu zingine na Kindiki anaenda kila mahali. Kwa hivyo tukubalie pia hao wengine wakikuja waje waombe kura vizuri ama wauze sera zao, lakini hatutaki ugomvi ama matusi kwa siasa. Tunataka tukuze hiyo demokrasia ya kuwa na respect kwa viongozi hao wengine. Hivyo tu ndivyo naweza sema, na Mungu atatubariki, na ikifika hiyo wakati Hii nyumba yetu tunaisafisha kidogo kidogo, na tutaongea tusikizane, tuende njia moja. Hiyo ndio maombi yangu.
Kama wewe ni mfuasi wa baba, tumeona chama cha ODM zimeanzia kugawanyika sana.
Yeah. Yeah.
Wale walikuwa wamechukua na baba wengi wamesema hatasimama na ODM. Tunaona ni kama ni usaliti, wanasaliti chama sababu walikuwa wanafuata Raila agenda, ama kivipi? Ningeweza sema aje?
Mimi ningesema naona tutulie kidogo kwanza, tuache hiyo njoto njoto tuko nayo, kwa sababu baba alituacha kwa broad base, na tunapaswa kuongea mzuri mpaka tuende kwa hii inaitwa CDC, NCDC ya kuchaguana, kwa sababu wakati tuliona baba alienda, mzee tuliona ashikilie kwanza, na tunaona natupeleka vizuri, lakini hata hivyo hatuwezi puuza hao mlengo mwingine, kwa sababu pia ni wanachama, lakini tunaomba mambo itaenda mzuri before tuende kwa kura.
Sawa.
Nianze. Asante sana. Bunge la Wananchi, hamjambo? Jambo tena.
Hatujambo.
Sisi sote tunasema tu asante sana.
Tuta.
Kwa majina naitwa Profesa Omari, mkaaji hapa Mukothima, ambaye ni mtu ambaye anajua mambo ya nchi ya Kenya ambaye tumeanza kushikilia. Tunasema na asante sana. Yangu ya kwanza nataka kusema watu wa Kisii ni ndugu zetu. Kwa sababu sisi wa Kenya tuko kabila 42 na sio tunapenda, sababu sisi ni kama ni watoto wa mama moja. Na wakati wa Kisii wanapewa viti ya ministers kile kitu, sisi huwa hawezi kusema tunafinyiliwa sababu wale ni wenzetu. Lakini sasa watu wa Kisii nawaambia hivi, wachaneni na kiti ya naibu wa rais kwa sababu imekuja baraka. Wachaneni nao kabisa. Kama mnataka nyinyi chukueni kiti ya rais, si naibu wa rais, ndio msagule mnataka. Wachaneni na mambo ya kiti ya naibu wa rais. Haya, tukitoka hapo mambo ya Mwenda Saba. Ndugu yangu Mwenda Saba. Mwenda Saba, wewe ni mtu ambaye uko pale wa kabila zote za Kenya, ambaye unachijua kile kiletwa kitu ambacho kiko na ukweli, unafaa ndio uzungumze na urekebishe. Wacha kufikiria mambo yako na kuropoka. Na kwa vile Mwenda Saba unaweza kufikiria pengine usikii Kiswahili vizuri. Sasa mwambie moja tu na Kimeru, kwa sababu unaweza kuwa hujui Kiswahili vizuri. Tia kuwata king'arure kiongo. Nontu wa gondo ona utiko maana yake rumanana naku. Tia kwethiga na mutwe na mbiro bai Mwenda Saba. Kama umesikia hayo na utauliza mwakaishi mambo kwa naye karibu, na atakwambia kutakusirie, akwambie hiyo ni kusema nini. Na Kimeru kafia wewe, na pia pengine ujue ile Kimeru mzuri. Sisi tunasema hivi. Kiti ya naibu ya Kindiki tumemshikilia, tumekaa na yeye, tumeshunga yeye kama vile unachunga maziwa ikiwa kwa moto. Na kama kuna mtu ambaye anataka hiyo kiti, so unasikia ODM nataka ODM, wale ni watoto wa ndugu zetu, na ambao hata ndugu zetu wametuacha, wale watoto sisi tutawalisha, tutawatuza, hakuna wasiwasi. Kwa sababu hata sasa ndugu yangu mmoja ODM niko naye hapa, na wasababu namwambia pole, umewazwa na mzee, hata mimi ni mzee wangu. Sasa mimi ndugu yako kuja nikutuze, hakuna shida. ODM ni yetu, sisi tutawatunza sababu amewazwa na ndugu yetu mkubwa. Sasa wale wengine waingiza siasa pale, hiyo wawache. Hata wao hana haja ya kusema ati Kindiki si naibu wa rais. Ni hao wengine tu wenye tamaa kama wale kinya Mithika. Mithika. Unasema Tharaka si Mumeru. Tharaka si Mumeru. Kweli ukiulizwa aina ya Meru imetoka wapi, unaweza kutaja Meru ni majiko mangapi? Ukiingia Mombasa utakuta hata majiko Mijikenda iko. Lakini wewe si Meru sababu hujui Meru ni majiko mangapi. Sababu kama ukijua eneo ya Meru wenyewe huwezi kusema jambo kama hilo. Yangu inasema sisi tuko na Kindiki, na sisi tuko na Kindiki, na tunataka mtu ambaye ana mawazo ambaye ya kuzuia mtu yoyote kabila 42 za Kenya kija Tharaka, ako ruhusa kuja Tharaka kwa sera zake, kwa msimamo wake, aje Asungumuze yale ambayo nayo na arudi pole. Mtu asisuliwe kuja kutafuta kura Tharaka. Sisi tumesema mtu yote, kwa sababu hata watoto wetu wataenda kona zote kuomba kura, sera zao watapeleka kona zote. Sasa sisi kama vile Kalonzo alifanyiwa, tumesema sisi hatukuridhika. Malawa ule amekuja na mambo yake, hatukuridhika, lakini warudi waombe kura zao, hakuna shida, kwa sababu sera zao wanauza. Wale ni watu ambaye kama wako na nia zao zingine, si wa Tharaka. Kwa sababu ukiangalia kama ile mama imetokea pale university, sio wa Tharaka kwa pale university, kuna wao Wajaluya, Wajaluo wa nini. Sasa kwa sababu wa nafsi zao ndio wale ileta aibu kama ile. Na sisi wazee, sisi tumesema hiyo hatutaki rudiwe, na sisi tunataka kila mwananchi wa Kenya aombe kiti na aje auze sera zake, arudi salama, kwa sababu kila mtu ako haki ya kwenda kona yote. Asante sana.
Ndivyo malizie.
Pia watu wa Kisii, watu wa Baluya, Baluya Hoingo, sisi tunawajua sana, tunawapenda sana rafiki zetu.
West
Wacheni kuingia hapa chini. Hii kama unataka kujipanga, jipange, uchukue kiti ya rais, alafu sasa ndio mtachagua, sababu ndio kuna kabila kwa roho zenu, ndio mchague kabila nyingine ndio itakuwa nyuma yenu. Lakini wacha kuingia hapa chini na mnawacha juu. Kwa sababu miaka yote tumekaa kwa serikali hii, tulianza hii tukafukuza mzungu. Fikiria vitu yote mmekula, hakuna mtu alikuwa anasikia wivu. Lakini sasa ndugu yako amepata kitu unasikia wivu. Wachana na wivu. Kwa sababu wewe ukiangalia utaona miaka yote tumekaa na uhuru. Wakati tumekaa na uhuru tumefukuza mzungu huku tukachukua uhuru, nyinyi mmekalia vitu vingapi? Sasa nyinyi kama mnataka kukua, nyinyi mnajulikana, chukueni kiti ya rais. Mchukue kiti ya rais, lakini si kitu ya makamu ya, si makamu ya rais, hiyo ni kitu kidogo sana. Kwa sababu umepewa kijana, sasa mnasikia wivu. Wivu ya nini? Huyu ni Mkenya, timu Tanzania bwana. Ne? Wasanii ukabila, tumeona kama Meru. Mimi na ndugu zangu wa Meru nawapenda sana kwa sababu ni majirani wetu. Suna mjumba ni Muhindi. Si mjumba ni Muhindi? Kwani mlikuwa wapi wao hamkupatia Umeru? Eh? Kaeni kama watu ambao wameendelea, kama vile Obama ni Mjaluo na alienda Amerika akakuwa rais kwa sababu alikuwa na maoni na wakaona huyu ako na maoni. Si usema si ukubwa, ule utawala si ukubwa wa mwili. Utawala si usema ni urefu, utawala si kusema ni akili. Na Mungu naye anakuwekelea mkono. Sasa nyinyi mnachagua mwili kitambi au ni urefu mnachagua? Eh? Sisi hatutaki kusema ati Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya. Sisi hatutaki namna hiyo. Sisi tunataka kiongozi ambaye anajua Kenya mzima, kabila 42 zile ziko huku zote anajua vile anataka shida zao na nini, ndio tunataka kiongozi kama yule. Sasa nyinyi watu wa Baluya, sisi ndugu zetu, na nyinyi mmeshikana na Wajaluo, wachaneni na mambo ambaye hata Mungu ataudhika kwa nyinyi. Asante.
Kurekia.
Good evening, honorable member. Let me take this chance to be in front of you today at the second day. Kuna hii kitu imeraise of our community, our Tharaka community. The other day I saw Mwenda Saba and posted about a primary school and just telling us how it looks. Mwenda Saba, nakuuliza, I think we are enough to have our own bloggers. Is that the fact? We are capable of having our own bloggers. You can post, you can request, you can do it for ourselves. Not a matter of somebody from Meru who are calling themselves not, we are not Merians. And then you are there just exposing our nakedness. I think hatukuwahi kutuma kazi. And I think if kuna mtu ako kwetu anatukula kwa hiyo sekta, kupeana those news ndio apigwa mapicha na post how our praise looks weird or awkward.
Ya, ni Jona ndiye anakula,
Let me tell you, Mwenda Saba, keep off and keep off from that story. Kindly. I'm a Gen Z, I'm enough to post and request. I'm enough to see this school is not good. I just post to request as agency from Tharaka.
Tuseme Mwenda Saba si
Ama tuseme Mwenda Saba si Meru.
ndiye anachokoza
Pia yeye, sababu Mwenda Saba, I think hii story unakuwa ukiexpose is not pleasing. Haitufurahishi. So what we request from you is that you keep off and you keep off and keep distance from us.
Mind about Merians, as you said, you not belong to Tharaka. Mind about Merians. We are able to do it for ourselves. Alafu kuna hii kitu ingine about the deputy president. You see, lawyers now have started saying that they want also the deputy president, and then they want the deputy president 2027, not 2032. So it's just my request, brothers and sisters, can you just bear this situation? It's just a short time, just 4 years. Two term, and the 2027, 2032 two term. Is that the fact?
Yeah.
So, honorable members, what we request from our colleagues around Meru are just keeping on saying that we don't belong to Meru. What we know is that we belong to the same community. I saw the other day a Gen Z who knows history about Meru over the TikTok. You, Mithika Linturi, I think you are over 60 years. Somebody of 20 years, 25 years knows where Meru word came from and where Meru people came from. So what you are telling us, you are trying to kutusoma pipi Gen Z, and we know very well we belong to Meru. So please, it's my request, we are pleading to you. Just keep off, Mwenda Saba keep off also. Hii kitu ya Kithure haikalie. Nilisema tena nikasema hii mkate wacha pia sisi tuonje tusikie vile iko. Si ni ukweli? Tunasema bwekse ama si bwekse?
Bwekse.
Bwekse? Bwekse, bwekse. Sina mengi ya kusema. May God bless you all.
Wananchi power.
Power.
Tuseme two terms, two terms.
Two term.
Okay, kwa majina naitwa Alex. Mimi ni mkaaji wa Mukothima, ni kijana. Ile tu tunaomba kama wananchi wazalendo, tunaomba mambo na hii kiti ya Kindiki. Sijui tukianza kusema kila kabila ikaangalia kiti ya deputy, tutaingia wapi? Acha tu kila mtu tufikirie vizuri. Hii maneno ya kusema deputy deputy, hii hayo tuachie kuanzia kutoka 2032 kupanda Kindiki akiingia president. 2032 tunataka kupeleka Kindiki president. Sasa wang'ang'anie kuteremka, sasa watafute deputy president. Sasa yeye hataki kuongea maneno ya deputy, ile ni kufanyiwa kazi na serikali ya Ruto wakiwa na Kithure Kindiki. Bwana sasa sijui unaulizia deputy wetu namna nini? Wewe ni Mumeru, wewe tujui kama wewe ni mkabila gani? Achana na mambo ya deputy, atufanyie kazi kama hii wananchi wa Mukothima, Tharaka, ile yote, kwa sababu Kindiki anazunguka kila mahali. Hatutaki ukabila, ile maneno mnatuletea na njona heshima. Hiyo maneno hatuitaki. Sisi kama wananchi tunataka, tuko kwa two term, tunasema deputy wafanye kazi na rais wake. Hii maneno mengine ya viti, sisi hatuko hapo kuangalia mambo ya viti. Tunasikia Western wanasema mambo ya kiti. Hiyo kitu tunasema acha wangojee 2032 wafikirie maneno ya mambo ya deputy president. Saa hii tunasema ni two term, tukienda kwa deputy wetu Kithure Kindiki tunasema ni four term. Hatuongee mambo mengine. Asante.
Muthengi. Mi ni chairman wa ODM wa ward ya Mukothima. Nikitoa maoni yangu, chama cha ODM ni chama kikubwa na baba alikiacha katika broad based government. Sasa hii tunaona kinataka kumezwa kipotee. Kwa hivyo sisi upande wetu tunaunga mkono wale kina Sifuna ambao wako Young Turks waendeleshe chama ndio chama isipotee, na kama ni kiti ya deputy president wazingatie ile mkataba Ruto waliandikiana na Raila, kwa sababu sisi hatujui kama kuna kitu waliahidiwa na haijafanywa, wafuatilie waone imefanywa. Kama haijafanywa, ODM yaende kivyake. Kwa hayo ni sawa tu, sina mambo ya.
Na wewe unasema wewe ni kinara wa ODM, eh?
Yes.
Nyinyi kama timu Sifuna mnasema mnataka president pia.
Yeah. Yeah.
Sababu Sifuna alikuwa anasema Ruto baba alisema lazima waunde serikali.
Ndio.
Je, nyinyi ndio wale wa kuunda serikali ama nyinyi ni wale wa kusema hamtaki serikali itengenezwe? Haya, na kama sio hivyo, nyinyi mlikuwa kwa chama ya ODM. Mbona mnataka kutoka saa hii na mliingia broad based, mnataka kuenda kando wakati Raila amekufa?
Sisi katika watu wa ODM tunazingatia ile mambo baba aliwacha, kwa sababu alituacha kwa broad based government. Alisema 2027 tutaunda serikali.
Na kama hatutaunda serikali, lazima tutasimamisha presidential candidate wa chama cha ODM. Juu chama ikiingia kwa chama ingine ndogo ikimezwa, hiyo chama ni kama imepotea. Na tunaona chama ya ODM ndio kubwa sana katika nchi ya Kenya, iko na miaka 20, ingine iko na miaka 5. Sasa mtoto wa nursery anaweza aje kufundisha mtoto wa class 8?
Sawa. Okay, nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Tuko hapa kama bunge la mwananchi hapa Tharaka na tunataka kuanzia, na kabla bado hatujaanza, ni vizuri tumshukuru Mungu ndiye atuwezeshe yale ambayo tutaongea na ili Mungu akayatimishe. Nataka tuombe na Mungu atubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uishiye milele, tunajipeana mikononi mwako Mfalme, ili Bwana ukaweze kutuwezesha yale ambayo tunataka kuanzia hapa ama kuendelea mahali hapa. Bwana kaitimize, na sifa na utukufu Bwana itakurudia. Naomba kwa sababu ya hawa viongozi, nenda ukaonekanie, na kila chochote watakayonena Bwana ukayatimishe. Naamini Bwana utatenda, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu, Baba tunaomba na tunaamini.
Okay. Kwa majina yangu naitwa Peter Mugao AK Kithungudhungu. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu uongozi wa kweli. Kitu ya kwanza nitaambia Wanakenya kuwa kutoka mwaka wa 2000 Mungu aliniletea picha kuwa vyenye Kenya itakuwa. Na mimi niliongea kwa YouTube yangu ambaye inasema Peter Mugao, ukiandika utaona. Nikasema ya kuwa president mwenye atakuwa 2013 ambaye ataingia ni Uhuru Kenyatta. Kutoka hapo nikaongea mambo ya Ruto mwaka wa 2022, nikasema vyenye ataingia. Na saa hii nimeshaongea tena nikasema vyenye Ruto ataingia 2027 juu opponent ambao wako nao, hao ambao wako against yeye, they are all weak. Sasa ningetaka kuwaomba hivi. Kwa mfano, tuko na watu ambao wanataka ile kiti ambacho Ruto amempea Kindiki. Hatuna shida na hiyo. Kenye kiko ni kuwa uongozi ambao uko na Ruto pamoja na Kindiki ni uongozi ambao unaonekana ni uongozi uko na amani na hakuna vita, na wamejaribu kutuliza Kenya na wanaendeleza Kenya vizuri. Kwa hivyo ningeomba wananchi wa Kenya waunge UDA mikono juu UDA ndio watachukua hii kiti kama venye nilivyosema. Na ndio sababu mimi nasimama nasema hivi, nauliza swali moja. Saa hii tunasema ni two term ama sio two term? Wananchi mnasema aje?
Two term.
Two term. Haya, onyesheni kuwa ni two term.
Two term.
Haya, kitu kingine tunauliza swali moja. Swali ingine tena nauliza hivi ya kuwa huyu kiongozi wetu ambaye ni deputy president, wakati ameingia kwa kiti, kuna wakati hata mmoja amewahi ongea side ya, yani pande moja, kama vyenye previous deputy president ambaye alikuwa ni Rigathi Gachagua alikuwa anaongea mambo ya Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya. Yani alikuwa anaonyesha kuwa yeye ni deputy president wa Mount Kenya. Na huyu president ambaye tuko naye hakuna siku hata moja amesimama aseme ati yeye anapigania watu wa Mount Kenya. Kwa hivyo ningeomba wana Kenya muwe watu wa kuangalia maneno na muone mtu ambaye anafuata ukweli. Kitu kingine, tuko na kijana wetu ambaye ni anaitwa Mwenda Saba ambaye ni Mumeru. Mwenda Saba amekuwa akichukua picha ambazo zinaibisha Tharaka Nithi County kwenye deputy president ametoka. Unamkuta anaenda kama wakati saa hii kuna maendeleo, kunajengwa kambi, kunajengwa mabarabara, yeye hawezi chukua ile picha, anatuma John Gaisima. John Gaisima ndiye anaenda anachukua the previous houses zenye ambazo zilijengwa na zikaachwa.
Hizo ndizo wanachukua wanaweka kwa TV kuonyesha vyenye deputy president afanyi kazi kwake, na viongozi ambao wako huko, wajumbe ambao wako huko, hakuna kitu wanafanya. Kwa hivyo ningekuomba Mwenda Saba, wewe uwa mkweli, ongea kama mwana Kenya, lakini wacha kuweka uongo, ongea ukweli uliopo. Na mkiwa na John Gaisima, nyinyi wakati mnaongea mambo ya development, msiwe mnaongea mambo ya uongo, ongeani ukweli, wacheni kuchukua pesa za uongo ati sasa wakati maendeleo inaendelea hamwezi onyesha huko, mnaonyesha kwenye ile nyumba ambazo zilijengwa na zikaachwa. Kwa mnasema ati shule ni za matope na nini na nini, lakini hamuonyeshi zile ambazo zinajengwa mpya, mahospitali na mambo mengine. Haya, saa hii mimi namalizia, ninaomba wana Kenya mkae vizuri na muwe watu wa kushukuru Mungu na muwe watu wa kupendana. Na tunakumbuka ya kwamba sio leo tu John Gaisima alimnyang'anya Kindiki mic akiwa anaongea. Kwa hivyo wacha mimi namuomba asiwe mtu wa kupigana na wananchi kwa njia ya kujificha ficha. Akumbuke vizuri alimnyang'anya mkubwa mic kabla hajaongea na watu wake. Kwa hivyo mimi ningeomba aheshimu wakubwa ili hata yeye aheshimike wakiwa na Mwenda Saba. Juu hata wakati wao ukifika wa kuongoza wataongoza, wawache kudanganya watu. Barikiweni.
Thank you very much. Mukothima power. Power. Mukothima power. Power. Bunge la Mwananchi power. Power. Hii ni Tharaka chapter. Tumekuja siku ya pili na tunasema hivi. Hii kiti ya Deputy President 2027 tumesema na watu wasikie wakiwa Kenya. Tumesema Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais na hatutaki kuingiliwa na mambo mengi na hatutaki watu wengine watuingilie. Tumetangaza ya kwamba 2027 kiti ya naibu ya rais ni ya Kithure Kindiki. Watu wa Luhya tumewasikia, mmetumana, mmetangaza kila mahali, mnataka kugawa mkuwa na ODM. ODM ni ndugu zenu. Luhya people tumewapatia Wetangula, tumewapatia huyu ma DVD. Ridhikeni wazito, eh? Ridhikeni. Sasa kama tumepata kiti ya naibu rais, ridhikeni, twende polepole. Watu wa Luhya, twende polepole, msapoti UDA ama watu wa ma DVD, supportini watu wenu ili na wao wainuke, ili tuseme hata kama 2032 Kindiki atakuwa president, tuseme hata Waluhya wakubaliwa hapo, at least tuingiane ili tuweze kuunda chama mzuri ya kutengeneza Kenya. Lakini hii maneno hii siasa chafu ati mnataka kugawa kiti ya naibu rais, ridhikeni na mkuwe cool, mgoje 2032 kama Kindiki atawachagua mkuu wa naibu wa rais, muendelee hivyo. Lakini sasa hivi tunatangaza ya kwamba naibu rais ni Kithure Kindiki. 2027 tunasemaje? Kithure Kindiki ni naibu rais, si ndio? Ama watu mnasemaje? Two term? Two term. Tukiwa Mukothima tumesema two term, Kithure Kindiki four term. Ama ni aje? Yes, tumesema William Ruto two term, Kithure Kindiki four term. Aendelee hivyo na tumesema na hatutaki kuregarega. Sisi si watu wa kubanduka banduka. Hapana, tumetangaza hivyo. Alafu wewe Mwenda Saba, na ningependa kuuliza swali hili kwa Kenya nzima. Kwa sababu tumeona watu wa ODM wanataka kiti ya naibu. Watu wa Luhya wanataka kiti ya naibu. Ndio maana hata Mithika Linturi siku nyingine amesema mpaka Watharaka si wa Meru, kwa sababu akona ubaguzi ya kwamba Tharaka wamepata kiti. Hebu niulize kitu moja. Kwani hii kiti ya naibu rais ni kiti ni eti wanataka ama ni ule ubaguzi ya kwamba sisi ni kabila ndogo? Tumetangaza siku ya sasa, tumesema naibu rais ni Kithure Kindiki 2027. Hatutaki kubagua mtu, hatutaki kufungia mtu. 2027 Kithure Kindiki ndiye naibu rais. Mkubali ndugu zetu, tuendanishe pamoja. Mkatae mwende njia ya kombo, muachilie serikali ikiwa na wenyewe. 2027 ni ya UDA peke yao ndio walichagua, walitafuta kura zao na wakapewa na wananchi. Sasa waridhike, 2027 ni two term, tumalizie siasa zetu za two term.
Twina mbunge mwananchi twina
Mwenda Saba. Ndugu yangu Mwenda Saba, nimekusikia sana ndugu yangu, umesema unaendelea ukitangaza huko ukienea huko, mdomo ni chafu.
kambo.
Ndugu yangu, tumekufanyia nini watu wa Tharaka? Tumefanya nini Mwenda Saba? Eh? Kila mahali unaenda ukitangaza Tharaka tumefanywa.
Kila mahali unaenda Tharaka, kama sasa hivi unasema ya kwamba Mukothima, kambi ya Mukothima wewe ndio umepost ndio ikajengwa. Hebu nikuulize ndugu yangu, ile kambi ilikuwa imejengwa last time, ni wewe ulikuwa umepost ndio ijengwe? Ama tuseme ya kwamba sababu tumeanza kujengewa lami, wewe ndio ulikuwa unaposti mambo zako eti ndio tujengewa lami? Ndugu yangu, ridhika pole pole, twende pamoja. Lakini acha nikwambie kitu moja, ndugu yangu bwana Mwenda Saba akwira na nyana Kimeru murume ka utikaya gutonga ego na nkaro nontu thaino ende ugatonga ego na nkaro mama nge magakuruirira muruaya ithi mpora mpore pole aria na Kithure Kindiki bugwatanire nthaka yakwa nontu ona muntu uyu agutetheria kana gukunengera advice ati urume mutongoria waku kwa Kithure Kindiki muruaya utiumba ndo eno timiomba nontu Atharaka bonthe turungamite na Kithure Kindiki na turiuga Kithure Kindiki nwe kuga koguo munenkere respect iria batirie ta munene waku.
Meru yonthe ibute kuga.
Kaburiuga tantu betu buriuga tantu betu turiuga Mwenda Saba ipa Kithure Kindiki respect
Ibuto kuwa Meru yonthe. Ibuto kuwa Meru yonthe.
Sima.
iria batiri nontu noe munene wa rais, noe munini wa rais na thaino noe tukumenya thaino Mwenda Saba utie gintu gutwira turi antu ba Mukothima turiuga utie gintu gutwira. Ama mnasemaje ndugu yangu?
Hapo ni kweli.
Kwa hivyo respect two term ili ikuongoze mpaka 2027 na uridhike ikuongoze. Asanteni.
Apumzike.
Mukothima power.
Power.
Mukothima power.
Power.
Bunge la Mwananchi power.
Power.
Okay. Kwa majina naitwa Peterson Gitonga Karega from Mukothima, na pia sisi tuko hapa Mukothima ya kwamba tuna support broad based government kwa sababu tumeona nchi imetulia tangu President Ruto achukue Kindiki, na ile tunahitaji ni utulivu wa nchi, sana sana wakati huu tunaenda kwa kura, kwa sababu nchi inajengwa na utulivu na demokrasia ni kitu muhimu sana. Kama sisi watu wa baba tumekuwa na demokrasia tangu baba aanze hii chama, na sioni vibaya kwa chama yetu hata ya ODM kuachwa na baba katika broad based, lakini pia hatuwezi sema ni makosa vile Sifuna pia anaongea ni mwanachama, na democracy within the party ni mzuri, lakini pia tunaona uzuri ile serikali inafanya, na tunaona yenyewe tukiendelea hivyo nchi yetu itakuwa mzuri. Kwa hivyo hata kama ODM wanasema wanataka hiyo deputy, maybe wakati wao utafika, na mazungumzo ni vizuri, tutaketi tuongee na tuone uzuri, kwa sababu Tharaka for now tumesikia hata sisi tuko ndani ya serikali na tumeanza kujivunia hiyo uongozi wa Profesa Kindiki, kwa sababu barabara tunaona zinakuja, na pia sisi tulikuwa tunaona kama tumetengwa sana since independence, lakini kwa saa hii hata sisi tunasikia utamu wa serikali. Lakini kitu ile ingine ningeomba wananchi tuwe na utulivu na tukubalie wale wote wanakuja kuomba kura ama tutahitajika kuenda hizo sehemu zingine, na Kindiki anaenda kila mahali. Kwa hivyo tukubalie pia hao wengine wakikuja waje waombe kura vizuri ama wauze sera zao, lakini hatutaki ugomvi ama matusi kwa siasa. Tunataka tukuze hiyo demokrasia ya kuwa na respect kwa viongozi hao wengine. Hivyo tu ndivyo naweza sema, na Mungu atatubariki, na ikifika hiyo wakati hii nyumba yetu tunaisafisha kidogo kidogo, na tutaongea tusikizane, tuende njia moja. Hiyo ndio maombi yangu.
Kama wewe ni mfuasi wa baba, tumeona chama cha ODM zimeanzia kugawanyika sana.
Yeah. Yeah.
Wale walikuwa wamechukua na baba wengi wamesema hata simama na ODM. Tunaona ni kama ni usaliti, wanasaliti chama sababu walikuwa wanafuata Raila agenda, ama kivipi ungeweza sema aje?
Mimi ningesema naona tutulie kidogo kwanza, tuache hiyo njoto njoto tuko nayo, kwa sababu baba alituacha kwa broad base, na tunapaswa kuongea mzuri mpaka tuende kwa hii inaitwa CNDC, NCDC ya kuchaguana, kwa sababu wakati tuliona baba alienda, mzee tuliona ashikilie kwanza, na tunaona na tupeleke hao mlengo mwingine, kwa sababu pia ni wanachama, lakini tunaomba mambo itaenda mzuri before tuende kwa kura.
Sawa.
Nianze. Asante sana.
Bunge la Wananchi, hamjambo? Jambo tena.
Hatujambo.
Sisi sote tunasema tu asante sana.
Tuta.
Kwa majina naitwa Profesa Omari, mkaaji hapa Mukothima, ambaye ni mtu ambaye anajua mambo ya nchi ya Kenya ambaye tumeanza kushikilia. Tunasema na asante sana. Yangu ya kwanza nataka kusema watu wa Kisii ni ndugu zetu. Kwa sababu sisi wa Kenya tuko kabila 42 na sio tunapenda, sababu sisi ni kama ni watoto wa mama moja. Na wakati wa Kisii wanapewa viti ya ministers kile kitu, sisi watu hawezi kusema tunafinyiliwa sababu wale ni wenzetu. Lakini sasa watu wa Kisii nawaambia hivi, wachaneni na kiti ya naibu wa rais kwa sababu imekuja Tharaka. Wachaneni nao kabisa. Kama mnataka nyinyi chukueni kiti ya rais, si naibu wa rais, ndio msagule mnataka. Wachaneni na mambo ya kiti ya naibu wa rais. Haya, tukitoka hapo mambo ya Mwenda Saba. Ndugu yangu Mwenda Saba. Mwenda Saba, wewe ni mtu ambaye uko pale wa kabila zote za Kenya, ambaye unachijua kile kiletwa kitu ambacho kiko na ukweli, unafaa ndio uzungumze na urekebishe. Kwanza kufikiria mambo yako na kuropoka. Na kwa vile Mwenda Saba unaweza kufikiria pengine usikii Kiswahili vizuri. Sasa mwambie moja tu na Kimeru, kwa sababu unaweza kuwa hujui Kiswahili vizuri. Tia kuwata king'arure kiongo. Nontu wa gondo ona utiko maana yake rumanana naku. Tia kwethiga na mutwe na mbiro bai Mwenda Saba. Kama umesikia hayo na utauliza mwakaishi mambo kwa naye karibu, na atakwambia kutafusirie, akwambie hiyo ni kusema nini. Na Kimeru kafia wewe, kafia pengine ujue Kimeru mzuri. Sisi tunasema hivi. Kiti ya naibu ya Kindiki tumemshikilia, tumekaa na yeye, tumeshunga yeye kama vile unachunga maziwa ikiwa kwa moto. Na kama kuna mtu ambaye anataka hiyo kiti, so unasikia ODM nataka ODM, wale ni watoto wa ndugu zetu, na ambao ndugu zetu wametuacha, wale watoto sisi tutawalisha, tutawatusa, hakuna wasiwasi. Kwa sababu hata sasa ndugu yangu mmoja ODM niko naye hapa. Na wasababu namwambia pole, nimewazwa na mzee, hata mimi ni mzee wangu. Sasa mimi ndugu yako kuja nikutuze, hakuna shida. ODM ni yetu, sisi tutawatunza sababu amewazwa na ndugu yetu mkubwa. Sasa wale wengine waingiza siasa pale, hiyo wawache. Hata wao hana haja ya kusema ati Kindiki si naibu wa rais. Ni hao wengine tu wenye tamaa kama wale kinya Mithika. Mithika. Unasema Tharaka si Mumeru. Tharaka si Mumeru. Kweli ukiulizwa aina ya Meru ametoka wapi, unaweza kutaja Meru ni majiko mangapi? Ukiingia Mombasa utakuta hata majiko Mijikenda haiko. Lakini wewe si Meru sababu hujui Meru ni majiko mangapi. Sababu kama ukijua eneo ya Meru wenyewe huwezi kusema jambo kama hilo. Yangu inasema sisi tuko na Kindiki, na sisi tuko na Kindiki, na tunataka mtu ambaye ana mawazo ambaye ya kuzuia mtu yoyote kabila 42 za Kenya kija Tharaka, ako ruhusa kuja Tharaka kwa sera zake, kwa msimamo wake, aje asungumuze yale ambayo na arudi pole. Mtu asisuliwe kuja kutafuta kura Tharaka. Sisi tumesema mtu yoyote, kwa sababu hata watoto wetu wataenda kona zote kuomba kura, sera zao watapeleka kona zote. Sasa sisi kama vile Kalonzo alifanyiwa, tumesema sisi hatukuridhika. Malawa ule amekuja na mambo yake, hatukuridhika, lakini warudi waombe kura zao, hakuna shida, kwa sababu sera zao wanauza. Wale ni watu ambaye kama wako na nia zao zingine si wa Tharaka. Kwa sababu ukiangalia kama ile mama imetokea pale university, sio wa Tharaka kwa pale university, kuna wao Wajaluya, Wajaluo wa nini. Sasa kwa sababu wa nafsi zao ndio wale ileta aibu kama ile. Na sisi wazee, sisi tumesema hiyo hatutaki rudiwe, na sisi tunataka kila mwananchi wa Kenya aombe kiti na aje auze sera zake, arudi salama, kwa sababu kila mtu ako haki ya kwenda kona yote. Asante sana.
Ndivyo malizie.
Pia watu wa Kisii, watu wa Baluya, Baluya Hoingo, sisi tunawajua sana, tunawapenda sana rafiki zetu.
West.
Wacheni kuingia hapa chini.
Hii kama unataka kujipanga, jipange, mchukue kiti ya rais, alafu sasa ndio mtachagua, sababu ndio kuna kabila kwa roho zenu, ndio mchague kabila nyingine ndio itakuwa nyuma yenu. Lakini wacha kuingia hapa chini na mnawacha juu. Kwa sababu miaka yote tumekaa kwa serikali hii, tulianza hii tukafukuza mzungu. Fikiria vitu yote mmekula, hakuna mtu alikuwa anasikia wivu. Lakini sasa ndugu yako amepata kitu, unasikia wivu. Wachana na wivu. Kwa sababu wewe ukiangalia utaona miaka yote tumekaa na uhuru. Wakati tumekaa na uhuru tumefukuza mzungu huku tukachukua uhuru, nyinyi mmekalia vitu vingapi? Sasa nyinyi kama mnataka kuwa nyinyi mnajulikana, chukueni kiti ya rais. Mchukue kiti ya rais, lakini si kitu ya makamu ya, si makamu ya rais, hiyo ni kitu kidogo sana. Kwa sababu umepewa kijana, sasa mnasikia wivu. Wivu ya nini? Huyu ni Mkenya, timu Tanzania bwana. Ne? Wasanii ukabila, umeona kama Meru. Mimi na ndugu zangu wa Meru nawapenda sana kwa sababu ni majirani wetu. Suna mjumba ni Muhindi. Si mjumba ni Muhindi? Kwani mlikuwa wapi wao hamkupatia Umeru? Eh? Kaeni kama watu ambao wameendelea, kama vile Obama ni Mjaluo na alienda Amerika akakuwa rais kwa sababu alikuwa na maoni na wakaona huyu ako na maoni. Si usema si ukubwa, ule utawala si ukubwa wa mwili. Utawala si usema ni urefu, utawala si kusema ni akili. Na Mungu naye anakuwekelea mkono. Sasa nyinyi mnachagua mwili kitambi au ni urefu mnachagua? Eh? Sisi hatutaki kusema ati Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya. Sisi hatutaki namna hiyo. Sisi tunataka kiongozi ambaye anajua Kenya mzima, kabila 42 zile ziko huku zote anajua vile anataka shida zao na nini, ndio tunataka kiongozi kama yule. Sasa nyinyi watu wa Baluya, sisi ndugu zetu, na nyinyi mmeshikana na Wajaluo, wachaneni na mambo ambaye hata Mungu ataudhika kwa nyinyi. Asante.
Kurekia.
Good evening, honorable members. Let me take this chance to be in front of you today at the second day. Kuna hii kitu imeraise of our community, our Tharaka community. The other day I saw Mwenda Saba and posted about a primary school and just telling us how it looks. Mwenda Saba, nakuuliza, I think we are enough to have our own bloggers. Is that the fact? We are capable of having our own bloggers. You can post, you can request, you can do it for ourselves. Not a matter of somebody from Meru who are calling themselves not, we are not Merians. And then you are there just exposing our nakedness. I think hatukuwahi kutuma kazi. And I think if kuna mtu ako kwetu anatukula kwa hiyo sekta, kupeana those news ndio apigwa mapicha na post how our praise looks weird or awkward.
Yeah, ni Jona ndiye anakula,
Let me tell you, Mwenda Saba, keep off and keep off from that story. Kindly. I'm a Gen Z, I'm enough to post and request. I'm enough to see this school is not good. I just post to request as a Gen Z from Tharaka.
Tuseme Mwenda Saba si
Ama tuseme Mwenda Saba si Meru.
ndiye anachokoza.
Pia yeye, sababu Mwenda Saba, I think hii story unakuwa ukiexpose is not pleasing. Haitufurahishi. So what we request from you is that you keep off and you keep off and keep distance from us. Mind about Merians, as you said, you not belong to Tharaka. Mind about Merians. We are able to do it for ourselves. Alafu kuna hii kitu ingine about the deputy president. You see, lawyers now have started saying that they want also the deputy president. And then they want the deputy president 2027, not 2032. So it's just my request, brothers and sisters, can you just bear this situation? It's just a short time, just 4 years. Two term and the 2027, 2032 two term. Is that the fact?
Yeah.
So, honorable members, what we request from our colleagues around Meru are just keeping on saying that we don't belong to Meru. What we know is that we belong to the same community. I saw the other day a Gen Z who knows history about Meru over the TikTok. You, Mithika Linturi, I think you are over 60 years. Somebody of 20 years, 25 years knows where Meru word came from and where Meru people came from. So what you are telling us, you are trying to kutusoma pipi Gen Z, and we know very well we belong to Meru. So please, it's my request, We are pleading to you. Just keep off, Mwenda Saba keep off also. Hii kitu ya Kithure haikalie. Nilisema tena nikasema hii mkate wacha pia sisi tuonje tusikie vile iko. Si ni ukweli? Tunasema bwekse ama si bwekse?
Bwekse.
Bwekse? Bwekse, bwekse. Sina mengi ya kusema. May God bless you all.
Wananchi power.
Power.
Tuseme two terms, two terms.
Two term.
Okay, kwa majina naitwa Alex. Mimi ni mkaaji wa Mukothima, ni kijana. Ile tu tunaomba kama wananchi wazalendo, tunaomba mambo na hii kiti ya Kindiki. Sisi tukianza kusema kila kabila ikang'ang'ania kiti ya deputy, tutaingia wapi? Acha tu kila mtu tufikirie vizuri. Hii maneno ya kusema deputy, deputy, hii hayo tuachie kuanzia kutoka 2032 kupanda Kindiki akiingia president. 2032 tunataka kupeleka Kindiki president. Sasa wang'ang'anie kuteremka, sasa watafute deputy president. Sasa hiyo hatutaki kuongea maneno ya deputy, ile ni kufanyiwa kazi na serikali ya Ruto wakiwa na Kithure Kindiki. Mwenda Saba sijui unaulizia deputy wetu namna nini? Wewe ni Mumeru, wewe tujui kama wewe ni mkabila gani? Achana na mambo ya deputy, atufanyie kazi kama hii wananchi wa Mukothima, Tharaka, ile yote, kwa sababu Kindiki anazunguka kila mahali. Hatutaki ukabila, ile maneno mnatuletea na Njona Gaisima. Hiyo maneno hatuitaki. Sisi kama wananchi tunataka, tuko kwa two term, tunasema deputy wafanye kazi na rais wake. Hii maneno mengine ya viti, sisi hatuko hapo kuangalia mambo ya viti. Tunasikia Western wanasema mambo ya kiti. Hiyo kitu tunasema acha wangojee 2032 wafikirie maneno ya mambo ya deputy president. Saa hii tunasema ni two term, tukienda kwa deputy wetu Kithure Kindiki tunasema ni four term. Hatuongei mambo mengine. Asante.
Muthengi. Mi ni chairman wa ODM wa ward ya Mukothima. Nikitoa maoni yangu, chama cha ODM ni chama kikubwa na baba alikiacha katika broad based government. Sasa hii tunaona kinataka kumezwa kipotee. Kwa hivyo sisi upande wetu tunaunga mkono wale kina Sifuna ambao wako Young Turks waendeleshe chama ndio chama isipotee, na kama ni kiti ya deputy president wazingatie ile mkataba Ruto waliandikiana na Raila, kwa sababu sisi hatujui kama kuna kitu waliandiwa na haijafanywa, wafuatilie waone imefanywa. Kama haijafanywa, ODM yaende kivyake. Kwa hayo ni sawa tu, sina mambo ya.
Na wewe unasema wewe ni kinara wa ODM, eh?
Yes.
Nyinyi kama timu Sifuna mnasema mnataka president pia.
Yeah. Yeah.
Sababu Sifuna alikuwa anasema Ruto baba alisema lazima waunde serikali.
Ndio.
Je, nyinyi ndio wale wa kuunda serikali ama nyinyi ni wale wa kusema hamtaki serikali itengenezwe? Haya, na kama sio hivyo, nyinyi mlikuwa kwa chama ya ODM. Mbona mnataka kutoka saa hii na mliingia broad based, mnataka kuenda kando wakati Raila amekufa?
Sisi katika watu wa ODM tunazingatia ile mambo baba aliwacha, kwa sababu alituacha kwa broad based government. Alisema 2027 tutaunda serikali, na kama hatutaunda serikali lazima tutasimamisha presidential candidate wa chama cha ODM. Juu chama ikiingia kwa chama ingine ndogo ikimezwa, hiyo chama ni kama imepotea. Na tunaona chama ya ODM ndio kubwa sana katika nchi ya Kenya, iko na miaka 20, ingine iko na miaka 5. Sasa mtoto wa nursery anaweza aje kufundisha mtoto wa class 8?
Sawa.
Okay, nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Tuko hapa kama Bunge la Mwananchi hapa Tharaka na tunataka kuanzia, na kabla bado hatujaanza, ni vizuri tumshukuru Mungu ndiye atuwezeshe yale ambayo tutaongea na ili Mungu akayatimishe. Nataka tuombe na Mungu atubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uishiye milele, tunajipeana mikononi mwako Mfalme, ili Bwana ukaweze kutuwezesha yale ambayo tunataka kuanzia hapa ama kuendelea mahali hapa. Bwana kaitimize, na sifa na utukufu Bwana itakurudia. Naomba kwa sababu ya hawa viongozi, nenda ukawaonekanie, na kila chochote watakayonena Bwana ukayatimishe. Naamini Bwana utatenda, Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu, Baba, tunaomba na tunaamini.
Okay. Kwa majina yangu naitwa Peter Mugao AK Kithunguthungu. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu uongozi wa kweli. Kitu ya kwanza nitaambia Wanakenya kuwa kutoka mwaka wa 2000 Mungu aliniletea picha kuwa vyenye Kenya itakuwa. Na mimi niliongea kwa YouTube yangu ambaye inasema Peter Mugao, ukiandika utaona. Nikasema ya kuwa president mwenye atakuwa 2013 ambaye ataingia ni Uhuru Kenyatta. Kutoka hapo nikaongea mambo ya Ruto mwaka wa 2022, nikasema vyenye ataingia. Na saa hii nimeshaongea tena nikasema vyenye Ruto ataingia 2027 juu opponent ambao wako nao, hao ambao wako against yeye, they are all weak. Sasa ningetaka kuwaomba hivi. Kwa mfano, tuko na watu ambao wanataka ile kiti ambacho Ruto amempea Kindiki. Hatuna shida na hiyo. Kenye kiko ni kuwa uongozi ambao uko na Ruto pamoja na Kindiki ni uongozi ambao unaonekana ni uongozi uko na amani na hakuna vita, na wamejaribu kutuliza Kenya na wanaendeleza Kenya vizuri. Kwa hivyo ningeomba wananchi wa Kenya waunge UDA mikono juu UDA ndio watachukua hii kiti kama venye nilivyosema. Na ndio sababu mimi nasimama nasema hivi, nauliza swali moja. Saa hii tunasema ni two term ama sio two term? Wananchi mnasema aje?
Two term.
Two term. Haya, onyesheni kuwa ni two term.
Two term.
Haya, kitu kingine tunauliza swali moja. Tunauliza swali ingine tena, nauliza hivi ya kuwa huyu kiongozi wetu ambaye ni deputy president, wakati ameingia kwa kiti, kuna wakati hata mmoja amewahi ongea side ya, yani pande moja, kama vyenye previous deputy president ambaye alikuwa ni Rigathi Gachagua alikuwa anaongea mambo ya Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya. Yani alikuwa anaonyesha kuwa yeye ni deputy president wa Mount Kenya. Na huyu president ambaye tuko naye hakuna siku hata moja amesimama aseme ati yeye anapigania watu wa Mount Kenya. Kwa hivyo ningeomba wana Kenya muwe watu wa kuangalia maneno na muone mtu ambaye anafuata ukweli. Kitu kingine, tuko na kijana wetu ambaye ni anaitwa Mwenda Saba ambaye ni Mumeru. Mwenda Saba amekuwa akichukua picha ambazo zinaibisha Tharaka Nithi County kwenye deputy president ametoka. Unamkuta anaenda kama wakati saa hii kuna maendeleo, kunajengwa kambi, kunajengwa mabarabara, yeye hawezi chukua ile picha, anatuma John Gaisima. John Gaisima ndiye anaenda anachukua the previous houses zenye ambazo zilijengwa na zikaachwa. Hizo ndizo anachukua wanaweka kwa TV kuonyesha vyenye deputy president afanyi kazi kwake, na viongozi ambao wako huko, wajumbe ambao wako huko, hakuna kitu wanafanya. Kwa hivyo ningekuomba Mwenda Saba, wewe uwa mkweli, ongea kama mwana Kenya, lakini wacha kuweka uongo, ongea ukweli uliopo. Na mkiwa na John Gaisima, nyinyi wakati mnaongea mambo ya development, msiwe mnaongea mambo ya uongo, ongeani ukweli, wacheni kuchukua picha za uongo ati sasa wakati maendeleo inaendelea hamwezi onyesha huko, mnaonyesha kwenye ile nyumba ambazo zilijengwa na zikaachwa. Kwa mnasema ati shule ni za matope na nini na nini, lakini amuonyeshi zile ambazo zinajengwa mpya, mahospitali na mambo mengine. Haya, saa hii mimi namalizia, ninaomba wana Kenya mkae vizuri na muwe watu wa kushukuru Mungu na muwe watu wa kupendana. Na tunakumbuka ya kwamba sio leo tu John Gaisima alimnyang'anya Kindiki mic akiwa anaongea. Kwa hivyo Wacha mimi namuomba asiwe mtu wa kupigana na wananchi kwa njia ya kujificha ficha. Akumbuke vizuri alimnyang'anya mkubwa Mike kabla hajaongea na watu wake. Kwa hivyo mimi ningeomba aheshimu wakubwa ili hata yeye aheshimike wakiwa na Mwenda Saba. Juu hata wakati wao ukifika wa kuongoza wataongoza, wawache kudanganya watu. Barikiweni.
Thank you very much. Mukothima power. Power. Mukothima power. Power. Bunge la Mwananchi power. Power. Hii ni Tharaka chapter. Tumekuja siku ya pili na tunasema hivi. Hii kiti ya Deputy President 2027 tumesema na watu wasikie wakiwa Kenya. Tumesema Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais na hatutaki kuingiliwa na mambo mengi na hatutaki watu wengine watuingilie. Tumetangaza ya kwamba 2027 kiti ya naibu ya rais ni ya Kithure Kindiki. Watu wa Luhya tumewasikia, mmetumana, mmetangaza kila mahali, mnataka kugawa mkuwa na ODM. ODM ni ndugu zenu. Luhya people tumewapatia Wetangula, tumewapatia huyu.